Zaidi, shika nafasi unapotumia kwa njia kipekee mpaka tamati, ni katika jina la Kristo mkombozi wetu.
Amen.
Amen.
Nashukuru sana mwalimu. Aliyetuletea ombi ni mwalimu wetu Elder Richard Ooko. Mwalimu, karibu msalimu mtazamaji.
Ujambo ndugu na dada mtazamaji, karibu tunapojadili kipindi cha leo.
Asante. Kando yake yupo mwalimu wetu Mary Mburu. Mwalimu, karibu sana, msalimu mtazamaji.
Nashukuru. Hujambo msikilizaji wetu na mtazamaji wetu, na karibu sana katika kipindi hiki cha uchambuzi wa Bibilia.
Asante sana mwalimu. Kando yake yupo mwalimu wetu mwelekezi mwenza wa siku nyingi tu, Mwalimu Peter Sitati. Karibu msalimu mtazamaji.
Mtazamaji, karibu kwenye kipindi hiki cha uchambuzi wa Biblia.
Asante mwalimu. Atakayetuletea mambo haya kwa lugha ya ishara ni mwalimu wetu Emma. Emma, hebu katusalimu kwa lugha hiyo unayoienzi. Natumai umepata salamu. Nami ni mwelekezi wa zamu ya leo, Mwalimu Kanari Zakari. Karibu sana mtu wa Mungu. Katika runinga hii Mungu amekubali baraka za kipekee, na kwa hivyo leo anatuletea kipindi ambacho kinatuleta katika hekima. Tuko kitabu cha Waefeso 5 kuanzia fungu la kwanza hadi 20. Yapo mambo mengi tutakayojifunza, lakini baadhi ya mambo hayo walimu, ni kwamba jambo la kwanza tunastahili kumwiga Mungu kwa njia gani? Yaani tuone katika huu ufalme wake upo msingi ambao angependa tuweze kuufuatilia. Lakini pia kuna mambo ambayo hatustahili kuyafanya. Basi tutakapokuwa tunaangalia kile ambacho tunastahili kuepuka ndicho kitakachotujenga kutupa tofauti kati yetu na wale ambao bado hawajamkubali Kristo. Mwisho katika kipindi hiki tutakuwa tunaangalia sasa maisha ya yule ambaye tayari amekubali neema hii ya Mungu ambayo imemuokoa, jinsi ambavyo ataweza kuishi na kutekeleza maisha yake. Sasa mpenzi mtazamaji, yupo babu mmoja alikuwa na binti tu mzuri ambaye amempeleka shule. Alafu baada ya siku si nyingi amehitimu, akawa ameona gari liko pale. Hilo gari lilikuwa chafu, limechakaa. Akamwambia binti, chukua hilo gari kalipeleke sokoni. Akalipeleka kule sokoni, alafu akauliza vipi value ya gari hii, hela ngapi? Akaambiwa hela ndogo tu sana hii. Nipe hapa hata 10,000 hapo, maana hii gari haina faida. Aliporudi akamwambia babu, sikiliza, 10,000. Akamwambia sawa, sasa nipeleke sehemu nyingine. Alipopeleka sehemu nyingine akaambiwa milioni 70. Akashangaa, kwani kule 10,000 hapa 70 yawezekanaje? Baba akamwambia kule mahali ulikokwenda mara ya kwanza hawakujua value ya hii gari. Ulikokwenda mara ya pili value yake iliweza dhamana yake basi ndio hiyo.
Thamani yake sasa ikatambulika.
Sasa katika muktadha wa Waefeso kuna wale ambao wana dhamana ambayo haifai. Sasa Mkristo ana dhamana ambayo anaishikilia. Sasa wito wetu ni kuishi kulingana na dhamana ambayo sisi tulio nayo. Na dhamana tulio nayo ni ile ambayo Kristo alitupa kule msalabani kwamba we are a great treasure.
Amina.
Sasa watu wa Mungu, utakapoelewa dhamana yako utaishi hivyo. Sasa Waefeso 5 mstari wake ni wa kwanza, tunaangalia jinsi tutakavyomuiga Mungu. Hebu tusome Waefeso 5:1 na 2.
Inasema mwalimu, hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenenda katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato.
Naam. Asante mwalimu. Sasa hapa katika utangulizi wa walimu tunaangalia Paulo anatoa wito, lakini anasema tuweze kutembea katika pendo. Unajua tunapozungumzia kutembea ni kisawe cha kuishi, yaani hicho ni Kiswahili. Maana yake ni kwamba unaishi. Sasa anasema tutembee katika pendo. Huu ndio msingi ambao anatupa wale ambao tayari tumefanya nini? Tumemkubali Kristo. Kutembea katika pendo. Sasa tunapotembea katika pendo, anatuambia huyo Yesu alifanya mambo mawili. Alikufa kwa ajili yetu, jambo la kwanza, na jambo la pili ilikuwa ni dhabihu, kifo chake. Sasa anaposema mambo haya walimu, ningependa tu labda mwalimu Sitati katika utangulizi Waefeso 5:1 na 2 ni wito kwetu sisi.
Kweli. Najua mwalimu, maisha yetu ya Ukristo ni ya muigo.
Kwa sababu chimbuko la maisha haya si hapa duniani.
Mm-mm.
Chimbuko la maisha hapa ni mbinguni.
Mm.
Ndio maana wale wanaomfuata Kristo lazima wafuate ule Kristo aliyetoka mbinguni akashuka.
Aha.
Naye akaja akaleta mfano wa maisha ya Mkristo.
Mhm.
Sasa wewe huwezi chibuka na Ukristo wako.
Mm-mm.
Unaona? Kwa sababu Ukristo wako ni wako.
Haiwezekani.
Unaona?
Ehe.
Sasa lakini Wakristo lazima tufuate vitu fulani.
Mm.
Ndio maana anasema uvueni katika uzee wenu, mambo yenu ya kizee ya zamani.
Mm.
Kwa sababu nyinyi mliondoka huko, sasa desturi mlioingia sasa na serikali mlioingia ni tofauti.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa sikia, kama sisi tunamuiga Kristo, samahani nimehubiri wiki mbili zikifuatana, sauti kidogo imepigika.
Mhm. Sina.
Bado naendelea.
Amina.
Bado niko na wiki ngapi? Tatu.
Mbele yako.
Songa mbele
Mbili ya crusade na moja ya makambi ya huyu mama.
Ehe.
Sasa sikia.
Kule KU.
Kule university.
hapo sasa.
Ehe.
Hapo kwa Roho Mtakatifu. Sasa sikizeni hapa kwamba inawezekana kwamba umkubali Kristo katika kusema tu.
Ehe. Mhm. Mhm.
Lakini je, matendo yako yanaambatana na maisha ya mtu ambaye anaitwa Mkristo?
Mhm.
Ndio maana katika hiki kitabu cha Waefeso 5, Paulo anatofautisha maisha ya mtu ambaye ni mwenye dhambi, mtu wa mataifa, mtu ambaye hana Mungu wala tumaini katika maisha yake, na mtu aliyemkubali Kristo.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Sasa ikiwa katika mwenendo wako na matendo unatenda vitu ambavyo vinaonyesha ni kama haukuvuka kikamilifu, basi ndio Paulo anakuambia wewe, Mungu atakuja, na akija anakuja na hasira yake, itaangukia wale ambao hawajahama.
Aha. Eh. Mhm.
Nafikiri kwa in general najaribu kusema kijumla, atakujia wale ambao hawajahama.
Naam. Naam.
Sasa wewe fanya uamuzi, kama ni kuhama, hama kabisa.
Ama mchana.
Hama mchana. Sasa ndio anasema kwamba ile kitu inafanyika ni kwamba mkaenende katika upendo, kumaanisha Kristo alikuja katika upendo akatupenda sisi.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Maisha ya upendo, mwalimu, ukisoma Yohana 14:15, kila mtu anajua hiyo aya.
Eh, ukinipenda.
Inasema mkinipenda mtashika amri zangu.
Mhm.
Kweli.
Kumbe maisha ya upendo ni maisha ya utii.
Mhm. Mhm. Amina, asante. Mwalimu Richard, unaangalia kwamba katika huo upendo yapo mambo ambayo Paulo anasema yasitajwe.
Naam.
Sasa nikisema yasitajwe, ina maana kwamba kuna umuhimu gani wa kutotaja? Anasema mambo haya yasitajwe kwenu.
Yasitajwe kwenu.
Mwalimu, maana ya kutotajwa ni nini?
Tutambue kwamba maisha ya taifa ya Wayunani pamoja na taifa ya Kirumi katika karne ya kwanza walikuwa wamejazwa na mila na tabia ambayo ilikuwa ni chafu, ambayo ilikuwa ni ya ulevi, uasherati, matamshi machafu na mambo ambayo yalikuwa hayampendezi Mwenyezi Mungu kulingana na maadili na mafundisho ambayo alikuwa amefundishwa pale awali.
Mm. Mhm. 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 Mm. Mhm.
Kwa hivyo lengo la Paulo kuwafundisha ni kwamba ni ombi langu kwamba msiarudie matapiko mlikuwa nayo pale kabla mjamkubali Kristo.
Mm. Mhm.
Kweli.
Mm.
Maanake itakuwa ni kana kwamba mlimkubali kwa bure.
Mhm.
Mkumbuke upendo wa Mwenyezi Mungu kupitia Kristo.
Mhm.
Maanake huu ndio upendo alitupatia, na upendo huu ulikuwa ni wa mbadala, ambapo ni sisi tulistahili kufanya nini?
Mhm. Mhm.
Kufa.
Mhm.
Lakini kupitia kwa upendo wa Mwenyezi Mungu afanye nini? Akafa. Anakumbusha vile vile kafara ambazo zilikuwa inafanyika katika Agano la Kale, ambapo mnyama alikuwa anachinjwa.
Mhm.
Basi huyu Kristo ambaye amekufa sasa ndiye yule mnyama, na damu yake inakuwa ni dhabihu na upaa na kubalika nani?
Mhm.
Na Mwenyezi Mungu pale mbinguni.
Mhm.
Kwa hivyo kazi yenu ni nini?
Mhm.
Mkubali upendo huu, jambo la kwanza, ikiwa kama love response kwamba aliwapa upendo nanyi mwe na upendo.
Mhm. Mm. Mhm. Aha.
Alafu jambo la pili, mzingatie mienendo yenu, kwa sababu watu ambao watazama wataelekezwa kulingana jinsi ambavyo mnafanya nini,
Mhm. Mhm. Mm.
Amina.
mnavyotembea.
Amina. Mwalimu, nisome fungu la tatu. Yapo mambo ambayo hayastahili kutajwa kabisa.
Inasema
Ehe.
inasema lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu.
Mhm. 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 Mm. Mhm. Endelea. Kuna jambo la tatu.
Inasema mstari wa 4, wala aibu wala maneno ya upuzi wala ubishi.
Mhm.
Hey, hapo tungesoma na nguvu. Hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru.
Ehe. Asante Mwalimu Mary. Yapo mambo haya matatu: uasherati, uchafu, ulafi.
Ubishi.
Anasema na ubishi huo usitajwe miongoni mwa watu wa Mungu. Unaweza zungumzia maana yake nini hii?
Ni kweli kabisa.
Mhm.
Tunaona ya kwamba baada ya kuvaa utu mpya, Ukristo haukuji automatic, si kama ile gari ambayo unaweka alafu inaanza kujisongesha.
Mm. Yeah.
Na ndio mwalimu Sitati akaanza kusema ya kwamba Baada ya kuvaa sasa ule utu mpya, kuna kitu ambacho unafaa kukifanya.
Mhm. Mm. Mhm.
Kitu cha kwanza, mambo hayo ya uasherati isiwe miongoni mwa watu wa Mungu.
Mhm. Mhm.
Na hasa sana, unajua nilipokuwa nasoma kitabu cha Waefeso, unapata ya kwamba picha kamili, kumbe Mungu anaposema mambo haya ni mfano kwetu.
Mm. Mm.
Kumbe wale watu walikaa tu kama sisi siku ya leo.
Mhm.
Siku hizi katika makanisa tuna kazi kubwa sana ya kufanya, kunena haya mambo kwa uwazi.
Mm.
Na ndiyo maana ijapokuwa Paulo anasema ya kwamba mambo haya yasitajwe miongoni mwenu, kile ambacho anachozingatia zaidi ni kwamba tunapovaa utu mpya, unaonyesha ya kwamba yale matendo ilikuwa ya kale haiko tena katika maisha yetu.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Na ndiyo maana anasema muenende katika nuru.
Mm.
Kwa sababu nuru hii Yesu Kristo katika kitabu cha Yohana 8 mstari wa 12, labda tungesoma hiyo.
Mm. Mwalimu, tunakuja tu hapo si kitambo. Naomba
Haya, jambo la pili sasa. Haya, sasa kwa hiyo kwa watu ambao wana maneno ambayo si sawa.
Mm.
Kuna kitu ambacho hapa Paulo anasema ya kwamba maneno hayo yasikue pia miongoni mwenu maneno ya ufisadi.
Mm. Mm. Mhm.
Jambo ambalo Daudi analisema katika kitabu cha Zaburi 1:1.
Aha.
Anasema ya kwamba heri mtu yule asiyekaa katika kikao
Cha upumbavu.
Cha.
cha wenye mizaha. Hapo chini anasema wenye mizaha.
Ehe. Eh. Mhm.
Ni hatari kubwa sana ya kwamba kuna mahusiano mengi ambayo tunao hata siku ya leo.
Mm.
Ikipunguzwa kutoongea maneno ya watu, hiyo mahusiano haiko.
Mm. Mhm.
Na ndiyo maana anasema jichunge sana kukaa katika vikao ambazo zina mzaha. Na ni kitu ambacho nimekigundua katika maisha, wakati ambapo katika mahusiano mengi ambayo tunayo, labda mengi hata haina faida kabisa, ukiondoa tu hiyo haina.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Lakini unaona ya kwamba ukipata nafasi ya kufanya vile Mungu anavyopenda, unakaa katika njia iliyo safi.
Mm. Mm.
Pale Daudi chini anasema ya kwamba utakuwa kama mche ambayo unatoa matunda yake wakati wake.
Kama mti. Mhm. Mm.
So kuna faida kubwa sana kwa kuachana na mambo haya, kwa sababu mwili ni dhahiri unayataka, lakini si kama vile ambavyo Mungu anapenda.
Mhm. Mhm. Asante Mwalimu Sitati. Paulo alizungumzia Waefeso, hayo mambo yasitajwe. Sasa labda tu kwa haraka, wale ambao hawataurithi uzima, sasa anawaambia ni hawa, fungu la 5 ni akina nani hao?
Inasema fungu la 5.
Mhm.
Kama ilivyonukuliwa inasema, maana neno hili mnalolijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu.
Mm. Mhm. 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 Mm. Mhm. Mhm. Mwalimu Sitati, haya mambo yasitajwe. Sasa kama hayatatajwa, watakaokuwa wanatekeleza vitendo hivi, hakika Biblia imesema hakika hawatarithi.
Hata urithi.
Kweli.
Ya, mwalimu. Je, yapo hata hapa kanisani leo hii?
Asante mwalimu. Mwalimu, lazima tupate kujua kitu. Unajua ukisoma kama tuseme Wakorintho wa kwanza 5 kuanzia mstari wa 9 wa 10, anasema watu ambao ni wa mataifa itabidi tutembee nao kwa sababu hatuwezi, ikiwa hatutaki kutembea na mtu wote wa mataifa itabidi tuishi mbinguni.
Mm. Mhm. Ehe, na bado.
Lakini anasema lakini mtu aliyejua imani naye anatenda uasherati msitembee naye.
Mhm.
Unaona, sasa inaanza kuonyesha kwa nini?
Ehe, ehe. Mm.
Kwa sababu huyu mtu ushuhuda wake kwa mataifa
Mm.
Si sawa.
Si sawa.
ni msikari kombo. Sasa kama ni msikari ambaye si straight, mtu hastahili kutembea naye.
Mm.
Kitu kikubwa ambacho tunaambiwa hapa mwalimu ni kwamba aliyemjua Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Mhm.
Tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
Kweli?
Dunia inamsoma kama kitabu.
Mm.
Sasa hiki kitabu basi kinapeana nini gani, mafunzo gani?
Mhm. Mm.
Sasa ni hatari sana wewe kuwa Mkristo lakini dunia isome dhambi kwako.
Mhm. Mm.
Wewe unastahili ufungwe kamba kwenye shingo, utupwe kwenye maji.
Mhm. Mhm.
Mungu anachukia sana Mkristo anayekanyaga kuwili, kwa sababu kwa Mungu nusu ya Ukristo ni full wenye dhambi.
Mm. Mhm.
Sijui kama mnanielewa. Kama una Ukristo wa kuota, wewe ni mwenye dhambi 100%, yaani mwenye dhambi kamili na si wa Kristo.
Mhm. Kamili. Mhm.
Sasa nafikiri point ambayo Paulo anajaribu kuleta kubwa ni hii: dunia itasoma nini kwa mtu aina hiyo?
Mm. Mhm.
Na haja ya mtu kufanywa Mkristo ni aangaze taa.
Mm. Mhm.
Sasa kama taa yenyewe haionekani, basi mtu huyu katika Ukristo hana faida tena katika
Imezimika. Mm.
Sio nuru
kazi ya
Ni
tena.
Nyasaye.
kweli.
Mhm. Asante.
Kweli.
Sasa Mwalimu Richard, tunashukuru mambo haya yasisikio kwetu, letu ni kushukuru. Hilo ndilo linalomfaa mtu ambaye amemkubali Kristo.
Shukuru.
Sasa tunaambiwa Wana watembee katika nuru.
Ni kweli.
Unajua nimeangalia watu wengi wanasema tembea kama nuru. Hapo sasa ndo tunaharibu.
Katika nuru.
Mhm.
Tembea katika nuru.
Katika nuru.
Sasa Mwalimu Mary alikuwa amesema tusome Yohana 8 mstari wa 12 ili tuweze kuelewa kutembea katika nuru si kama nuru.
Ehe. Yeah, kweli. Mhm.
Soma mwalimu alafu Yohana 8:12.
Yohana sio? Yohana 8 mstari wa 12. Inasema hivi, Yohana 8:12. Biblia iko wazi inasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Mhm. Amen.
Asante Mwalimu Richard. Hata Waefeso 5 hiyo 11 hadi 13 sasa ni mwito. Tukishaacha maisha ya kale, sasa tunaitwa kutembea katika nuru, na tumegundua kwamba nuru ni Yesu Kristo.
Katika nuru.
Labda tu katika huu muktadha hao wana wa nuru.
Tutambue kwamba Paulo anapoandikia Waefeso anatambua wakati ambapo wanaishi kwayo. Ni kweli kwamba walikuwa wanaishi katika mazingira ambayo ilikuwa imejaa na giza, mazingira ambayo ilikuwa inakutanisha, mazingira ambayo ilikuwa ni potofu na mazingira ambayo ilikuwa ni ya uasi wingi. Hivyo basi anawaombea kwamba basi ninyi ambao mmepokea nuru, basi mtembee kama watoto wa nuru. Nuru ni nani? Nuru ni Mwenyezi Mungu. Manake Mungu ni nuru. Nuru ni Kristo ambaye kupitia kwake anaangaza nuru ya Mwenyezi Mungu, na kupitia ukoo Mungu umetupatia, basi tunaupokea huo nuru. Hivyo basi nuru ikiwa ni tabia ya Mwenyezi Mungu, ishara kwamba ukamilifu wake na tabia yake, kumaanisha hana doa wala nini wala dhambi. Basi nasi kama Wakristo, yale mambo ambayo tumepewa pale nyuma ambayo ni ya aibu na hayaleti toba katika maisha ya mwanadamu, inafaa tuepuke. Isaya anasema kwamba tunaishi katika kizazi ambao wanamtambua nuru kama giza, uovu kama wema, na mambo yanabadilisha kinyume. Hivyo basi ni heri sisi kama wana wa nuru tutembee katika harakati ambapo tunaepuka maneno ambayo ni potovu midomoni mwetu. Tukumbuke ni kwa sababu gani Adamu nao walianguka. Kwa sababu walikataa kutembea katika nuru ambayo walikuwa wamepewa, na walikubali maneno mapotovu ambayo shetani alikuja kwa jaribu nayo. Anapokuja katika ule giza wake, anachanganya ukweli wa Mwenyezi Mungu, anachanganya na uongo wake. Hivyo basi anawaleta katika harakati ya kuchanganyikiwa. Hivyo basi mnakosa kutembea katika nuru. Hivyo basi Paulo analinganisha maisha haya mawili. Maisha ya yule ambao anazingatia nguvu ya Mwenyezi Mungu, ambaye anatembea katika nuru na anadraw nguvu yake kwa nani? Kwa Kristo Yesu. Wafilipi 4:15. Na aweza yote kupitia nani? Kupitia Kristo anapeana nguvu. Na analinganisha vile vile maisha hiyo hiyo na yule ambayo anazingatia nguvu yake kupitia mambo ya kipagani. Hivyo basi anawaambia kwamba kwa vile mlishavuka, mmekuwa upande ule mwingine wa bahari, hamko kule tena, basi anayefaa kuangazia na kuongoza sio nguvu za giza, wali Kristo Yesu ambaye ndiyo nuru.
Nashukuru.
Halafu jambo la mwisho ni kwamba nuru yenu sasa neno la Mungu.
Naam. Aha.
Mzingatie neno la Mungu, maana itaongoza, na nguvu ya hiyo nuru ni Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu.
Asante.
Mm.
Mwalimu Mary, unajua watu wakisema tunatembea katika nuru, sasa bado wanabakia tu katika neno au katika ulimi.
Mhm. Mhm.
Tukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza, Mwalimu Sitati, Yohana wa kwanza 2 fungu la 9. Hebu tusikie wale walio katika nuru maisha yao haswa. Mwalimu ameelezea sana kwa muktadha.
Mhm.
Sasa tuje hapa nyumbani, hayo maisha yatakuwa ya jinsi gani?
Mm.
Mwalimu soma 2:9.
Yohana wa kwanza 2 mstari wa 9. Hii aya nzuri. Yeye asemaye kwamba yuko nuruni, naye amchukia ndugu yake, yumo gizani hata sasa.
Mm.
Mwalimu, hasa angalia haya practical living ya maisha.
Yeah, sure. Mtu anayemchukia mwenzake. Unajua, tukirudi pale tulisema ya kwamba tuuige upendo wa Mungu. Ninamwangalia Yesu wakati ambapo anajipata amedhihakiwa na wale Wafarisayo na pia mpaka akapelekwa mpaka msalabani. Lakini cha msingi, Yesu ana watu hawa ambao wamempeleka mpaka kwa msalaba kumuua. Lakini ukisoma katika kitabu cha Luka 23:34, Biblia husema ya kwamba Yesu akasema wasamehe hawa.
Hivyo hivyo pia tunamuona Yesu baada sasa ya kuwasamehe.
Mm.
Ukiendelea na muktadha wa Biblia, Mathayo 27:54 husema ya kwamba wale watu wakakiri na mdomo yao ya kwamba huyu alikuwa ni mwana wa Yesu.
Mm. Mhm. Kweli.
Baadaye Paulo anapokuja katika kitabu cha Matendo 6:7 anasema ya kwamba basi hawa watu wengi wakaweza kuamini.
Mm. Mhm. Mm.
Nimeleta hiyo hoja kwa nini?
Mm.
Yesu ambaye alifanywa dhihaka kubwa sana akaweza kusamehe.
Mm. Mhm.
Katika ombi kuu ambalo tunaliomba tunasema tusamehe dhambi zetu kama
Mm.
Kama wanavyosamehe.
sisi tunavyowasamehea ambao wanao tukosea. Mambo ni mawili. Jambo la kwanza, kile ambacho mwito ambao tumetoa katika fungu ambalo tumelisoma ni kwamba kumbuka kitabu cha kwanza Wafilipi 5:1 ilisema ya kwamba tuige mfano, tuenende vile ambavyo Kristo anafanya.
Mm. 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 Aha. Mm.
Jambo la kwanza alisamehe kwa sababu ya upendo wake.
Mm. Mhm.
Jambo la pili, nitachagua kukusamehe wewe si kwa sababu ya kwamba nimeridhika vile umenifanyia, lakini ni kwa sababu sitaki shetani achukue nafasi, atake advantage ya kufanya moyo wangu usikose kusikia vile Mungu anasema.
Mm-mm. Mm. Mm.
Amina.
Sasa hapo ndio kuishi katika nuru.
Ni kweli.
Katika nuru.
Hapo sasa ndio kuishi katika nuru, kwa sababu nataka kwenda kuomba Mungu anisamehe makosa yangu, hata kama umenikosea kiasi gani.
Ehe. Ehe. Mm. Mhm.
Sitakusamehe kwa sababu umeniridhisha.
Mm-mm.
Nitakusamehe kwa sababu na mimi ninajua kwenye ninaenda.
Asante.
Mwalimu, unajua asili yetu ama unataka kuniambia kitu kwanza?
Mwalimu, una dakika asili hiyo yetu alafu ehe.
Asili yetu ya kuzaliwa kwetu, hatukuzaliwa nuruni.
Mm-mm. Mm.
Tulizaliwa tukiwa tayari sisi ni wachafu, ile tunaita contaminated.
Mm. Mhm. Mhm.
Tayari tulikuwa tumetiwa unajisi kwa sababu tulizaliwa kwa kile kilicho tayari kimejitia unajisi ambaye ni Adam.
Mhm. Mhm. Kweli.
Sasa kile kitu anakisema, unajua ni rahisi kurudisha mkono kuliko kujizuia.
Mm.
Ya kweli
Ehe.
Ndio ukiniweka ngumi ni rahisi nirudishe.
kabisa kabisa.
Ehe.
Na kama sijajikita kwa Kristo kikamilifu, kurudisha ni rahisi.
Mm. Ni rahisi sana.
Kitu kingine nisema mwalimu, unajua anasema tuishi katika nuru, ambaye point ulianza naye.
Mm. Mm. Mm.
Mwalimu, kuna nuru, kuna kutizama nuru na kuishi katika nuru.
Mhm. Mm.
Wakristo wengi wanatizama nuru, wanamwangalia Kristo hivi.
Wa.
Ehe.
Lakini yale Kristo anasema watende, Sasa Kristo hawasaidii kutembea kwa sababu hawamuhitaji.
Mm-mm. Mm. Mm-mm.
Kuna watu wengi wanakaa chini wakiangalia jua.
Mm.
Jua inastahili kutusaidia kutembea, si ili tusijikwae.
Mm. Mhm.
Unasikia mwalimu?
Ehe.
Lakini si kwamba tukae chini tutazame nuru hivi.
Mm-mm.
Ndio maana wengi wanajua juu ya Kristo, lakini
Mm, lakini hawamfahamu Kristo.
Hawamfahamu mwenyewe kweli.
hawamfuati mwenyewe.
Ehe.
Point nyingine mwalimu, tumesema kwamba kwa sababu sisi ni wana wa hasira ambao tumezaliwa katika hasira ya Mungu dhidi ya dhambi.
Naam. Wa nuru. Ehe, ehe. Mm.
Point kubwa ni tulizaliwa chini ya sheria.
Mhm.
Sasa kumbe tunahitaji uosho fulani na mwongozo fulani tuishi juu ya sheria.
Mhm. Kweli.
Sasa bila yeye itakuwa vigumu. Ndio maana tunamkubalia kama Mwokozi, halafu kila kitu kinabadilika.
Mm. Mm. Mhm.
Verse 10 nasema muhakiki kujua kile kinachompendeza Mungu.
Mhm.
Try and find out what best pleases the Lord.
Pleases God.
Pleases God. The which.
King James Version inasema proving what is acceptable unto the Lord.
Mhm. Mm. Aha.
Kumaanisha kumbe tunastahili tung'ang'ane tujue ni nini kinampendeza Mungu.
Mm. Mhm.
Najua nyinyi, sisi sote tuko hapa mshaionja ndoa.
Ehe. Eh.
Hakuna mtu hapa ana excuse.
Hapo sana.
Sasa wewe pengine hauko kwa hii story, lakini nasema
Nimesema hapo sana.
Ehe.
unapopenda mke wako huwezi muuliza ruhusa ya kumnunulia handbag.
Mm-mm.
Chika, unanielewa?
Mm.
Wewe unaenda tu unajua mke wangu hupenda handbag na rangi fulani, unaenda unanunua.
Mm. Mhm.
Na ukinunua handbag inamaanisha wewe ni mwanaume, unajua huwezi beba handbag, unaona?
Mm. Mm. Ehe.
So hata mwanamke anajua ulikuwa unamfikiria yeye peke yake, unaona?
Yeye. Ehe.
Sasa Mungu pia anasema katika kumpenda Mungu ni kufanya vile vitu ambavyo unajua vinampendeza Mungu peke yake.
Mm. Mm. Mm.
Peke yake.
Amina. Na ndio maana
Mwalimu
Amen.
hapo hapo tulia tu.
amenikumbusha jambo moja.
Ameguza pahali.
Ameguza ndipo.
Yohana wa kwanza 3:18 anasema watoto wangu msipende kwa neno.
Ndio. Msipende kwa vinywa, kwa neno tu, bali kwa kitendo.
Mm. Ehe. Sasa hiyo ndio vitendo na vya kuishi nuruni.
Mwalimu umeleta. Mwalimu, nikubali tu nimalize point yangu. Ama sijui kama niendelee.
Maliza mwalimu, tuende kwingine.
Kumbe inamaanisha mwalimu wako,
Mm. Mm.
It's okay.
samahani kidogo, dakika moja tu.
Eh.
Sasa kumbe let us not love in word or in
In word. Mm.
But
tongue,
Mm.
indeed, yeah.
but in deed and in truth. Hivyo ndio imeandikwa kwamba katika kweli na katika vitendo.
Mhm. Ndio. Na katika vitendo. Mm.
Sasa shida yenye tuko naye ni hiyo, mwalimu.
Mhm.
Jambo neno upendo ni kitendo.
Mhm.
Upendo, kuna mahali vijana wetu walikuwa wameandika kwa mgongo,
Mm. Ni verb. Love.
Love is above.
love is a verb. Upendo ni kitendo, ni kujitoa, twende tufanye.
Mm.
Sasa upendo ukiwa noun, ikiwa ni jina, basi
Mhm. Mm. Basi.
Sio tendo.
wewe si upendo.
Mm-mm. Mm.
Haujawahi weka nguvu ya Mungu aliyoweka kwako wewe kama mtu aliyemjua Kristo into action.
Mhm. Asante. Sasa mwalimu, nilete tu verse 14 ili tuweze kuelezea wasioishi katika
Haya.
Yeah.
nuru wanaishi in noun.
Inasema hivyo husema, amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza.
Endelea. Mhm. Mm. Ehe. Ehe. Mm. Sasa anasema matendo yasiyozaa hayo ni matendo ya giza. Yaani kumbe unapopenda kwa ulimi tu unaambiwa ufufuke.
Kwa ulimi tu ya.
Sasa mwalimu, kumbe watu walisha Haya.
Fufuka.
Mwalimu amenikumbusha somo sehemu moja katika wiki jana kwamba tujifunze Yesu, tujifunze kuhusu Yesu.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Tutakapojifunza Yesu, tutakuwa na mahusiano ana kwa ana kati yetu na yeye.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini tutakapojifunza kumhusu, itakuwa ni hadithi tunaambiwa, ambao ni kama hadithi tu ya kuambiwa, unaweza tekeleza usitekeleze.
Mm. Mm. Mhm.
Jambo nilikuwa nataka kusema ni kwamba kuna hatari ya kutoishi katika nuru.
Mhm.
Na hapo ndio tunajifunza kwamba tutakapokosa kuishi katika nuru, tutakuwa tumekaribisha ghadhabu na hasira ya Mwenyezi Mungu kwetu.
Mhm. Mm. Mhm.
Na sio lengo la Mwenyezi Mungu kwamba atuadhibu wala hasira yake liwe kwetu.
Mm.
Hii ni ghadhabu ambayo imelengewa wana wa giza.
Mhm.
Lakini tunamshurutisha baada ya subira, baada ya maonyo mengi, inabidi inakuwa sasa haki yake ni kutuhukumu.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo hukumu ya Mwenyezi Mungu mwisho wa nyakati ni kwamba tumejilazimisha kupata hasira na ghadhabu yake.
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini lengo lake ni kwamba haya ghadhabu na hasira ni ya wale wa wana waasi.
Mhm.
Kwa hivyo ingekuwa ni jambo la chema kwetu kama wacha wake tujaribu kutembea katika nuru, ili lengo la Mungu kwetu kwamba mwisho tupokee uzima wa milele iwe na ghadhabu yake isiwe kwetu.
Mm. Asante Mwalimu Mary, katika muktadha wa waumini leo hii, wale ambao hawako kwenye nuru, unajua Mathayo 5:16 anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Ninyi ndio nuru ya ulimwengu.
Sasa kama wewe si nuru, ukifanya kosa leo hii ulimwengu mzima utajua. Labda tu uweze kumpa wosia mtu wa Mungu aweze kuelewa maana ya nuru iliyowekwa juu ya kiango tunapomaliza.
Kweli. Ni kweli, ni kweli.
Mhm.
Nuru hii Yesu mwenyewe akasema mimi ndiye nuru.
Mm.
Na kuna kitu ambacho hapo anasema tuamke usingizi ili tuweze kuwa watu ambao ni wa nuru.
Mm. Mm.
Shetani amepata mbinu ya kufanya watu wakae kwa giza.
Mhm.
Jinsi tutafanyika kuwa watu wa nuru ni kwa kulisoma neno la Mungu.
Mhm.
Maana shetani anajua tukisoma neno la Mungu tutakaa kama kweli.
Mhm.
Anakufanya mzembe. Hausomi kabisa.
Mm. Mm.
Mambo na maombi pia.
Mhm.
Alafu tena kwa kutohusika katika kazi ya Mungu, hiyo inafanya pia nuru yetu inakaa kama imefunikwa.
Mm.
Ni kweli.
Mhm.
Na unajua Biblia inasema huwezi asha taa alafu iweke chini
Chini ya pishi
Mhm.
huwezi iweka hivyo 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 katika nuru.
Mm.
Nashukuru kwa muktadha huu ambao tuko nao. Wengi tunajua mambo ya makambi.
Mhm.
Wengi wamewekwa joto ili tuweze kutoka. Lakini sasa unashangaa ya kwamba tunasema ni wakati wa kuenda, lakini mtu tu amekaa.
Baada. Mm. Hatuendi.
Tumekaa tu. Sasa mpaka unashangaa mambo haya namna gani? Lakini hapa hapa.
tunaota hapa hapa.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya lesoni hii, because it is a practical lesson unto us.
Mm. Mm. Mhm.
Tuko na a lot of object lesson tunaweza pata hapa, na kwa hivyo kwa kuenenda katika nuru hiyo itatusaidia kuweza kuangaza kwa watu.
Mhm. Mm. Mhm.
Kitabu moja kinaitwa Adventist Home huwa kinasema ya kwamba familia moja ambayo imekaa kwa nuru inashinda mahubiri yote imewahi fanywa kwa mibara.
Mm. Mhm.
Amina.
Mhm.
Kwa hivyo tukishakaa kama nuru, unajua si wote tumepata uwezo wa kuhubiri katika mibara, lakini kwa matendo yako, unajua sometimes wanajiombea kama Yesu angejua Biblia hii itaokoa watu peke yake,
Amina. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Angekuja.
angekuja.
Eh.
Angeituma Biblia.
Kitu ya pili, Biblia zote ambazo zimechapwa zingekuwa na uokovu, zingeokoa kila mtu.
Mm.
Kila mtu.
Mm.
Lakini ni kwa nini Yesu anasema take heed, ujichunge sana wewe mwenyewe, maana wewe ni fundisho kubwa hata kushinda mahubiri
Mm.
Amina,
Amina mwalimu.
yote.
amina.
Amen.
Nashukuru mpenzi mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi. Tunarudi ili tuzidi kuangaziwa na Kristo katika nuru ya kweli. Usiende mbali, na tutakapokuwa tunarudi tutakupa nafasi ukapige simu ili tuweze kuchangia au ukaulize swali. Pia nitakusihi uwe mbali na runinga yako au uweze kupunguza sauti ili tuweze kusikilizana. Mungu akubariki. Karibu, usiende mbali.
Aliye na hekima.
There's a voice that's crying in the desert, a voice that is hopeless and distraught. Analia kilio cha uchungu, hana nguvu wala uwezo wa kusimama.
There's a voice in need of provision. There's a mother and a father whose child is lost.
Unajiuliza, je, wapi tumaini?
Yes, there is hope. There is hope for Africa.
Hope for
Take a look at the cross. We find hope when all is lost. Kuna tumaini, tumaini kwa Afrika.
Oh, Yesu Kristo ndiye tumaini letu.
The trials we face are the signs that Christ is near.
Look up, my friend. Look up, my friend. Tazama juu. There is hope for Africa.
There's a voice that's crying in the desert, a voice that is hopeless and distraught. Analia kilio cha uchungu, hana nguvu wala uwezo wa kusimama.
There's a voice in need of provision. There's a mother and a father whose child is lost.
Unajiuliza, je, wapi tumaini?
Yes, there is hope. There is hope for Africa.
Hope for
Take a look at the cross. We find hope when all is lost. Kuna tumaini, tumaini kwa Afrika.
Oh, Yesu Kristo ndiye tumaini letu.
The trials we face are the signs that Christ is near.
Look up, my friend. Look up, my friend. Tazama juu. There is hope for Africa.
There's a voice that's crying in the desert, a voice that is hopeless and distraught. Analia Kilio cha uchungu, hana nguvu wala uwezo wa kusimama.
There's a voice in need of provision. There's a mother and a father whose child is lost.
Unajiuliza, je, wapi tumaini? Yes, there is hope, there is hope for us.
Lipo tumaini kwako. Ndiyo, lipo tumaini kwa Afrika, na ndio sababu tunakuletea tukio la kipekee kabisa.
Kuanzia tarehe 2 hadi 16 Septemba Nairobi, Kenya, Mchungaji Mark Finley kutoka Marekani, Mchungaji David Mbaga kutoka Tanzania na Daktari Chidi kutoka Uingereza watakuwa hapa kukuletea jumbe za matumaini katika maandiko.
Na jumbe hizi zitapeperushwa moja kwa moja kwenye stesheni hii ya Hope Channel Kenya, kwenye mitandao yetu yote ya kijamii na kwenye vituo vyote vya redio vya Waadventista wa Sabato kote nchini Kenya kuanzia saa 11 hadi saa 2 jioni.
Kwaya kutoka kote nchini zitakuwa zikiwasilisha nyimbo za matumaini katika lugha mbalimbali. Litakuwa tukio kubwa la ibada. Usikose.
Nakushukuru mpenzi mtazamaji, hukwenda mbali. Ninaamini ya kwamba Mungu anazidi kukubariki kule uliko. Sehemu hii ya pili tunazidi kuangazia maisha ya mtu aliyemkubali Kristo na jinsi anavyotembea katika nuru. Kwa hivyo tutakukubali uweze kupiga simu ukaulize swali au kutoa changizo. Lakini kabla tufanye hivyo, walimu, tulipokuwa tunaenda mapumziko tulikuwa tunaangalia tu yale maisha ya mtu ambaye amefufuka. Paulo anasema mtu aliye gizani ni yule ambaye amelala. Alikuwa amemjua Kristo, sasa amelala. Ndio unakumbuka tukianza kitabu hiki cha Waefeso tulisema mfu. Huyo ni mtu yu hai lakini amekufa, maana yuko nje ya Kristo. Sasa katika hali hii, Mwalimu Sitati, labda unaweza kutusomea Waefeso 5 fungu lake anzia 15 hapo tuteremke.
Inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Endelea.
Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni.
Asante. Sasa kuanzia fungu la 15 tunaambiwa jinsi ambavyo tunastahili kuenenda. Nataka tu nikumbuke kitabu cha Wakorintho wa pili 3. Ukianzia penyewe inasema ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa na inajulikana na watu wote. Oh, kumbe wana wa nuru ni barua popote ulipo. Kama ulivyosema, familia inapokuwa barua haihitaji crusade kama Biblia. Maana watu wanaisoma na kuona utukufu wa Mungu. Lakini anasema msienende kama wapumbavu. Napenda hiyo ambayo inasema katika lugha ya Kiingereza, do not walk as fools. Sasa mwalimu, labda Sitati, unaweza kutupa tofauti ya a fool and a stupid person. Yaani mpumbavu na mtu mjinga.
Unajua mwalimu, Paulo anasema do not be foolish. Na unajua anarudia, si mara ya kwanza anaisema.
Yes.
Lakini eleweni mapenzi ya Mungu.
Ehe, ehe.
Sasa ina maana aliye mpumbavu ni asiyeelewa mapenzi ya Mungu.
Mm. Ehe.
Sasa mapenzi ya Mungu ni nini?
Mm.
Ukisoma kitabu cha Zaburi 40 mstari wa 8.
Mhm.
Wacha niende.
Soma, soma mwalimu.
Zaburi 40 mstari wa 8.
Mstari wa 8. Ehe.
Kuna vitu vingine vitamu kwa Biblia. Unapata mwalimu?
Ukiniruhusu ni kusomee
Haya, soma.
Endelea, endelea.
40 mstari wa 8,
8.
Mhm.
kuyafanya mapenzi yako e Mungu wangu ndiyo furaha yangu, naam sheria yako iko moyoni mwangu.
Mhm.
Unaona?
Wow.
Amina.
Sasa unaona kumbe unajua Yesu alisema si wote wasemao Bwana Bwana watakao, hiyo ni Mathayo 7, watakao ona ufalme wa Mungu, bali wale watendao mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Eh. Mm. Mhm. Mm. Mm. Aliye mbinguni. Ehe.
Sasa hapa tunasikia inasema kuyafanya mapenzi yako e Mungu wangu ndiyo nini?
Mhm.
Ndiyo furaha
Furaha
Furaha yangu.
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 Alafu inawekwa semicolon, kumaanisha yale ambayo yanafuata ni explanation ya yale.
Mhm.
Nyinyi si ni walimu mnaelewa hii point. Mimi ni nyang'au ya dunia. Tunasema naam, sheria yako imo nini? Moyoni mwangu.
Moyoni mwangu.
Moyoni mwangu.
Kumaanisha nimeuvika upendo wangu ndani yangu.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Sasa kile kinachoniongoza sasa ni Roho aliye ndani yangu.
Mhm.
Mimi si mpumbavu tena.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Sasa aliye mpumbavu ni aliyekataa yule aliyeumba dunia. Leo ukisoma kitabu cha Zaburi 14:1 inasema mpumbavu amesema moyoni mwake
Mhm. Mhm. Moyoni mwake.
Hamna Mungu. Hakuna Mungu.
hakuna Mungu. Unaona? Sasa ndio hao ndio tunawapea April Fool's Day.
Eh.
Ni watu wanasema hakuna Mungu.
Ehe. Ehe.
Sasa kuna kitu nataka kubandika mwalimu pia niseme hivi kwamba basi mtu ambaye anamfahamu Mungu na amemkubali naye anatembea nuruni kama tulivyoanza, basi mtu huyo anajua siku tunazoishi basi ni siku chafu.
Mm. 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 Mhm.
Kweli, kweli kabisa.
Mhm.
Vijana wanasema soko ni chafu.
Mhm.
Soko ni
Lakini siku hizi wamenunua sabuni. Wanarudi sokoni.
Wanaosha.
soko ni chafu.
Eh.
Sasa kumaanisha basi nikijua muda huu basi unakaa mchafu, lazima niokoe wakati.
Eh. Mm.
It is true.
Kweli.
Sasa naokoa wakati vipi?
Mm.
Niishi maisha ambayo yanaweza mvutia mtu kwa Kristo, ili kwa huu muda mfupi ambao umebaki nipate Mungu apate kunitumia apendavyo katika muda uliobaki.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa kumaanisha hivi mwalimu, ili jambo Wakristo wote nataka walisikize sana.
Mm. Mhm.
Unajua tunda la Roho mwalimu, hata wewe ukiishi katika mazingira gani, hata watu wakiwa na wenye haki pia, kwa sababu ni taa.
Mm. Mhm. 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 Amina.
Amen.
Mwalimu, sasa kando na huo upumbavu kama ulivyo, mtu ambaye amejua nuru ipo anakataa kuishi katika hiyo nuru.
Amen.
Ni mpumbavu.
Sasa huyu yule ambaye
Mtu wa hasira una
Mhm.
Hamna roho.
tunda la Roho litaonekana na mataifa na wenye haki pia, kwa sababu ni taa.
Mhm. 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 Amina.
Amen.
Mwalimu, sasa kando na huo upumbavu kama ulivyo, mtu ambaye amejua nuru ipo anakataa kuishi katika hiyo nuru.
Amen.
Ni mpumbavu.
Sasa huyu yule ambaye atapambanua mambo haya, hebu tusome Mithali 9 fungu la 10, badala yake basi apate nini? Mhm.
Anasema hivi, kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua mtakatifu ni ufahamu.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Oh, sasa badala ya kuwa mpumbavu unapewa hekima.
Aha. Aha.
Mwalimu, endelea.
Aha. Hekima ambayo unayopewa inatokana kwa kumcha Mungu.
Mm. Mhm.
Hiyo hiyo Methali 8:13 inasema ya kwamba
Mhm. Mm.
kumcha Bwana ni kuchukia uovu.
Mhm.
Kumaanisha ya kwamba utakapokuwa umejitenga na uovu ambao walimu wanazidilia kusema ya kwamba ukisha kuwa umevaa ule utu mpya haukai tena kuwa na ule utu wa kitambo.
Mm. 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 Mm.
So tunaona ya kwamba huu upumbavu ambao uko kuna hatari sana kwa kujua.
Mhm.
Unajua tunasema ufahamu.
Mm.
Ufahamu ni kujua, it is knowledge.
Knowledge.
Mm.
Knowledge ambayo tunaipata kwa neno la Mungu.
Mhm.
Kama kipindi kama hiki kinatupatia ufahamu, lakini ukishapata ufahamu haitoshi kufika pale.
Mhm. Mm.
Na ndio maana fungu ambao tuliosoma mara ya kwanza ya kwamba tuenende katika sasa neno, si kwa kukaa tu na kusikia.
Mhm. Mhm.
Hata James anasema ya kwamba iweni tu, msiwe tu wasikizaji wa
Mm.
Bali
neno, bali
Bali watendaji.
watendaji wa neno.
watendaji wa neno.
1:22.
Mm.
1:22 Yakobo.
Mhm.
Usipofanya vile ambavyo neno la Mungu linasema, basi unajidhihirisha ya kwamba we ni mpumbavu tu.
Mhm.
Na ndiyo maana lesoni kama hii ikapewa kwetu ili tuweze kujikomboa hapo sana.
Mm. Mm. Mm.
Lakini na kuishi katika hekima pia tunaiona Paulo pia akiongea na Tito katika kitabu cha Tito 3.
Mm. Mm. Mm.
Anasema ya kwamba wale watu ambao wanaenenda katika nuru hii Kuishi maisha ya utakatifu.
Mm. Mm.
So maisha ya utakatifu inaandamana pia na nuru
Mm. Mhm.
Ni nuru inayoongoza maisha ya
na mambo ni
Maisha.
utakatifu.
Ehe.
Ni nuru ndio inaongoza.
hapo sasa inaongoza maisha ya utakatifu kweli kabisa.
Ehe.
Na sasa labda uniruhusu niseme mambo na kukomboa wakati.
Mhm. Ehe.
Mwalimu ameweka vizuri sana, lakini nataka tuweze kuelewa mtu anaitwa Daudi.
Mm. Mm.
Daudi anasema ya kwamba Mungu nisaidie tusaidie kuyahesabu 90 12.
90 fungu la 12. Ehe.
Tuhesabu kuhesabu siku zetu, maana siku hizi tunazoishi ni za hatari.
Mm. Mm.
Ukijua ya kwamba una timeline, unafanya mambo na bidii.
Mhm. Mm.
Leo nilifanikiwa, nilikuwa nimeambia mchungaji nina mtihani.
Mm.
Mtihani ni wa masaa 3.
Mhm.
Ukifanya makosa uanze pale mbele, upunguze masaa sana, ukose kufanya ile esi.
Mm.
Wale walimu mnaelewa vile mnafanya.
Mm. Mhm. Mm.
Itakuwa ya kwamba umefungiwa, na especially kama ni vitu ambazo hata mwalimu akiwa atagonga.
Mm. Mm.
So tukishaelewa muda wetu hapa duniani si mwingi.
Mm.
Siku ya leo kuna huzuni tu, unapata tu hata mtu aliyekuwa na afya tunaachana hapa, siku ya kesho hayuko.
Mm. Mm. Mhm.
Tunaelewa ya kwamba maana kitabu cha Mhubiri inasema ya kwamba walio hai wanajua ya kwamba watakufa.
Wanajua. Mm.
Tukishaelewa ya kwamba hatuishi hapa milele, tutatamani kuenenda katika hii nuru.
Mm.
Ni kweli.
Mhm.
Kwa sababu itatupatia hata tutakuwa na amani na sisi wenyewe.
Mhm.
Ili hali ya kwamba tutakapoelewa kuishi katika hii nuru, itatusaidia pia kuweza kuwa na, tunapunguza stress katika maisha.
Mm. Amina. Mpenzi mtazamaji, tunakukubali ili ukatupigie simu kwa wakati tunapoendelea. Sasa Mwalimu Ooko, kukomboa wakati alivyosema tu labda kwa dakika moja.
Naam.
Ukisoma Warumi 10 kuanzia 13 anasema tukiukomboa wakati. Tena anasema naam, ukijua kwamba wakati wa kuamka kutoka usingizi ndio huu. Sasa wapo watu wengi wanaolala, unasema maana Mungu ni mwema tena mwenye huruma. Tunamfahamu. Hiyo siku ya mwisho basi atanihurumia. Je, kuna hiyo nafasi?
Ni kweli.
Unajua kuna watu bado wanaishi katika giza wakisubiri hiyo neema.
Alivyosema mwalimu ni kwamba kuna kiwango ambapo neema utakuisha.
Mm. Mhm.
Hivyo basi lazima utumie nafasi ambayo umepewa kikamilifu.
Mhm.
Nitumie mfano tu wa wachuuzi pale barabarani mjini.
Mm.
Kuna masaa rasmi ambayo umepewa kuuza, na ikifika wakati huo hawaruhusiwi kuuza.
Mhm. Mhm.
Kweli.
Utapata wanachunguza masaa sana kiasi kwamba wakifungua hivi wanaanza.
Mm.
Maanake huo ndio wakati wako nao.
Mhm.
Maisha alivyosema mwalimu wenzangu, hatuko milele, lakini ule muda ambao unaweza toka dunia huu unaweza fika wakati wote. Kwa hivyo ikomboe wakati ili uinue mpato yako kikamilifu, la sivyo utakuwa umepotoka.
Mm. Mhm. Mm. Asante mwalimu.
Na mwalimu, sijui utaniruhusu tu niseme jambo moja kwamba
Leo mko na maneno.
Leo leo kweli una mambo.
Roho ameshuka.
kuna upumbavu, uko na nuru lakini uko na upumbavu.
Ehe. Mhm.
Nuru huondoa giza, si ni kweli?
Ni kweli.
Ili nuru liondoe giza, ili aliyekuwa kwenye giza apate nuru aje nuruni.
Mm. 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 Mhm.
Lakini isije kwamba tunaangaza giza lake kumkejeli ama kumtusi ama kuonyesha aibu yake.
Mm. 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 Mhm.
Hivyo basi hii sifa imeonekana sana sana katika uongozi wa makanisani kwamba labda kuna siri ya watu ambao tumepewa kama viongozi, lakini wewe mwenye nuru badala ya kutumia hii siri kumjenga, watu kuiharibu.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo tunapokuwa kwenye nuru tujaribu kuhifadhi mambo ambayo inahifadhi watu kanisani, sio kuwaondoa.
Mhm. Mm. Amina. Sasa mwalimu Sitati, niruhusu nisome jumbe hapa alafu Waefeso 5:18 hadi 20.
Mm.
Sasa kusifu katika roho. Sasa tunastahili kufanya nini? Hapo utatuelezea mtu aliye nuruni anasifu kwa njia ya aina gani. Hapa anasema Bwana Yesu asifiwe walimu. Elda Kamau kutoka Thika Main Church. Nimeelimika kwa somo hili la leo. Changizo: mavazi yetu, yaani muonekano wa nje, umtukuze Kristo, na zaidi maneno ya vinywa vyetu yajawe na neema. Mungu atubariki sote.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Asante sana Elda, amesema mambo mazuri. Mavazi yetu zamani yalikuwa yanadhihirisha kwamba huyu hakika ni mtu wa Mungu, lakini leo mwalimu, unaweza ukamfuata mtu kumbe unapotea. Zamani huu ungepotea kwenda katika nuru ya Nyasaye. Leo asante mwalimu kwa changizo hiyo na maneno yetu yawe yenye munyu. Anasema baada ya Kristo kuunda maisha mapya, uhakiki kwa maneno yaliyovuviwa na Roho Mtakatifu, basi ishara kwa maisha ya hekima. Asante sana Elda Kamau, Mungu akubariki kwa ujumbe huo.
Amen.
Mpenzi, unaweza zidi kutuma jumbe zenu Tutazidi kuzisoma na kuzipokea. Mwalimu Sitati, sasa tutaishije haya maisha katika hali ya kusifu?
Inasema Waefeso 5 kuanzia 18 mpaka ngapi?
18 teremka mpaka 20 hapo.
Mpaka 20 nafikiri. Inasema tena, msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi za nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo.
Aha.
Hali mkinyenyekeana katika kicho kwa Kristo. Nafikiri hiyo tutaangalia wiki ijayo hiyo verse 21, lakini
Ya, 21 ya wiki ijayo.
Tunafikia 20.
ndio najua.
Sasa amesema ameanzia tu 2C.
Sasa mwalimu, unajua tulipokuwa tunasema tukomboe wakati, ipate kueleweka na mtazamaji wetu kwamba wale wanaookoa wakati ni wale wanaoonyesha hekima.
Ehe.
Ni wale ambao wanaonyesha ufahamu, kwa sababu wanajua hali na wakati waliomo. Ukisoma kitabu cha Warumi 13, walimu nafikiri sasa jumi naongea si unisomee.
Kweli kabisa.
Warumi 13, nilikuwa hata mkubwa for the first time. Warumi 13 mstari wa 11. 13:11 Warumi.
Ehe.
13:11 inasema, naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuandia. Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza
Kuliko
Ehe.
kuamini.
unaona, so tuko ni kama kusema, ni kama kuongea juu ya kifo.
Ehe.
Unajua jana nilikuwa one day mbali na kifo kuliko leo.
Sasa umekaribia leo.
Kila siku nakaribia kifo na kila ni kila chakula.
Kweli.
Walio wanasema nina postpone kifo. Unaona yani?
Oh.
Unajua sisi tunaishi kula.
Haukaribii?
Nafikiri mwalimu chukue simu.
Aha. Naweza kupokea simu. Hello Hope Channel Kenya.
Hello, Hope Channel Kenya.
Hujambo na karibu.
Mimi naitwa Justus Orenge kutoka Naivasha.
Karibu Justus.
Mimi kuna swali.
Uliza.
Mmezungumzia kuhusu ya kujiepusha na wale ambao wanamjua Kristo wako kwa nuru na wanatenda dhambi. Na mimi ningeuliza hivi, badala ya kuwatenga na ama kujitenga, naweza tumia hiyo fursa kuwarekebisha ili wasiteketee.
Naam. Oho, asante kwa swali hilo Justus, walimu watalichangamkia.
Haya.
Tunashukuru. Asante, tunazidi kupokea hiyo simu. Mwalimu endelea kidogo alafu tutalijibu.
Asante. Sasa tulikuwa tunasema hivi mwalimu kwamba kumbe basi wale ambao wanaishi nuruni pia wanastahili waishi maisha ambayo imejazwa Roho, na ibada yao pia iwe imejazwa Roho, kumaanisha ibada zao zote ziongozwe na Roho.
Aha.
Sasa hawa watu wataimba, watafanya nini? Hii ndio maana yake mwalimu. Ina maana mtu ambaye anaongozwa na Roho pia lazima ajazwe.
Ehe.
Unaona, gari la kubeba mafuta ya petroli ikipeleka post station lazima liwekwe mafuta.
Lazima lijazwe mafuta.
Lazima lijazwe.
Unaona? Sasa hatuwezi tu sema ati tunang'ang'ana, tuking'ang'ana itakuwa Ukristo wetu nayo ni matambara. Unaona? Sasa kumbe tunastahili pia tumuendee huyo Roho atujaze
Kwanza
Ehe.
ili tuwe na uwezo wa kufanya vitu hivi ambavyo Paulo anasema.
kujaza wengine.
Amina.
Kweli,
Asante.
Asante Mwalimu Mary.
kweli, kweli.
Unajua hapa amesema maisha hayo yatakuwa ni ya sifa kuhusu nyimbo, tenzi za rohoni. Sasa unajua siku hizi nyimbo zetu na tenzi Mwalimu, dakika moja.
Nasema wana vikanyange.
Vikanyagi wanakusikiliza.
Siku hizi mimi naitwa mtu akikanyagia.
So, sasa wakati ambapo tunakuja pamoja sasa tukiwa tumeshauvaa utu mpya, tumetupa yale mambo ambayo haiambatani na upendo wa Yesu, our conversation will change.
Endelea mwalimu.
Uzito ambao Yesu anao akiwa pale Gethsemane, wakati anatokewa na Elijah na Moses, wanaonekana katika conversation, na conversation aliyokuwa nayo ni kwamba ningependa kila mtu aokolewe. Hiyo ndio ilikuwa uzito wa Yesu. Hivi kwamba tukienda hata katika makanisa yetu, unaona tunaishi wakati ambapo tunataka kujua serikali inafanya nini, tunaenda tukiongea mambo mengi, lakini uzito uliokuwa na Yesu.
Mwalimu, niruhusu niweze kupokea simu. Hope Channel Kenya, hello.
Hello.
Hello, hujambo?
Na karibu.
Sijambo, habari zenyu?
Mzuri, waitwa nani mwenzangu?
Mimi naitwa Teko Oyombera, niko Bungoma.
Oyombera, karibu na swali au changio?
Nataka kuchangia na niulize upendo.
Una dakika 1.
Unajua, kulingana na Paulo vile anaeleza pale ya Jumapili, tungepata upendo huo wa Yesu, vile Yesu anasema, hakika kanisa ingekuwa imesonga hatua mbele sana.
Kweli.
Lakini sasa hii mwezi wa makambi hakuna kazi yote tumefanya, ni masengenya tu. Mhubiri anahubiri huko na huko nao watu wanasengenyana. Unaona?
Tatizo kubwa hapo.
Sasa kitu ya maana, mwezi wa makambi lazima tukuwe tumefanya kitu, sio tukuwe tumeleta watu wawili katika kanisa ili tuwapatise, ili waendelee, kanisa iongeze na waumini.
Aha. Aha. Ni kweli. Uliza swali sasa Oyombera.
Sasa swali, je, tutafanya vipi hii tufuate vile Yesu anasema, vile Paulo anasema tufuate upendo wa Yesu?
Naam. Asante.
Tutafanyaje ili sikuweko na vuguvugu ndani yetu, ili tuite watu wangu wengi kwa Yesu?
Asante mwalimu. Nashukuru. Aliyeuliza swali labda ni mtu wa kwako najua.
Jua Teka ni mtu wangu sana.
Sasa nashukuru mwalimu Mary. Bado katika hali ya sifa ni muhimu tuimbe kwa kujazwa na Roho.
Yeah.
Siku hizi Roho ametoka, watu wanaimba wenyewe, na ndio tatizo la kutoongoa wengine.
Kweli.
Mwalimu, swali la kwanza aliuliza Justus na ni lile ambalo ulikuwa umezungumzia.
Mwalimu, chukue simu nyingine.
Naomba kuchukua simu nyingine. Hope. Hello.
Yes, hello.
Hapa ni Hope Channel Kenya. Hujambo?
Sijambo sana.
Waitwa nani?
Naitwa Francis.
Francis, unatupigia kutoka wapi?
Napiga kutoka Nakuru.
Habari za Nakuru?
Nakuru salama.
Karibu. Una swali au changio?
Nachangizwa kidogo.
Haya, changia.
Alafu mwisho nitaka kama swali tu.
Haya, sawa, karibu.
Asante. Nilikuwa nasema hivi, katika hiki kitabu cha Efeso tumeona ya kwamba Yesu ni yule ambaye alisulubiwa, na kisha tukamwona ndiye yule ambaye yuko katika kiti cha enzi.
Naam. Kweli.
Na kisha mwisho katika kitabu cha Ufunuo tunaonyesha kwamba anatembea katika yale masaa saba. Na halo,
Halo, tunakusikiza Francis, endelea.
yale masaa huoshwa na mafuta ya Roho. Na hapo ndio tunasikiaga kuna wale walitano werevu wenye hekima na wale wapumbavu.
Aha.
Sasa shida inakuwa maybe ni ile kubainisha matendo ya Roho na yale ambayo si ya Roho. Lakini hasa tunapoguzia mambo ya usharati, usitajwe kamwe, usikuwe na wivi. Kuna ile tunaambiwa kuna hadithi mbovu ambazo watu hujishughulisha nazo.
Francis, tunashukuru kwa changizo zuri tu.
Nampa tena.
Mungu akubariki. Mwalimu Sitati, ulisema kwamba wale walio katika nuru na wanaenda katika mambo ya mabaya.
Ndio.
Sasa akauliza Justus, tutafanyeje?
Unajua lakini amegusia kidogo hata jibu akasema, najua Paulo anasema muonyane.
Ehe.
Tuonyane. Unajua huwa kuna msemo huwa nimeandika siku moja kwa Facebook nikisema a friend will never leave you die in sin.
Aha, ni kweli.
Unaona? Rafiki ni yule anaenda kila saa kuambia Kanari, hapa hatuendi vizuri.
Mhm.
Kanari, unajua huyu Kanari ni jirani yangu ule.
Kweli.
Ni kweli.
Kwangu na kwake ni mita 50. Sasa rafiki ni yule anakuonya, anakuambia. Unajua sisi tunapendelea sana mwalimu, marafiki wale wanatupa sifa. Unaona? Sasa anakupa sifa upotevuni. Sasa yeye hakuvuti uondoke. Lakini sisi ikiwa tunawapenda watu, basi tuwe kama Kristo mwenyewe aliyeshuka na akatuonya na kutuambia ondokeni huku, huku kuna hatari.
Kweli.
Sasa na kama tuseme somo la unabii ni barua ya Mungu kwa watoto wake kuambia dunia hii nitakuja kuinyorosha.
Mhm.
Sasa wewe usipatikane huko, vuka huku kwangu ndiko kuna usalama.
Kweli.
Tusiache watu wetu waendelee katika tabia fulani kama tuko na wasia na nasaba kwao.
Amina. Kwa hivyo ni jukumu letu. Yesu alimwambia Petro akasema, nimekuombea ukiimarika waimarishe
Ni
Waimarishe na
na
kweli,
wengine.
wenzako.
ni kweli.
Asante. Swali la pili mwalimu.
Kuna huyu ndugu Oyombra kutoka Bungoma
Ateka Oyombera.
Mhm.
ameuliza kwamba tutafanya vipi ili tutofautishe ama tutekeleze upendo ambao Yesu ameongea kwayo katika somo ambayo ilikuwa ni siku ya kwanza.
Mhm. Mhm.
Ninapopatia walimu wenzangu nafasi niseme hivi. Jambo la kwanza, tambua kwamba Upendo ulikuwa wa mbadala, kwamba ni wewe ambao ulikuwa mdhambi aliyestahili kufa.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo utakapopokea kwamba kweli hii ni neema umepewa, utaupokea kwa heshima na tadhi kuu, kwa sababu ni wa muhimu katika maisha yako.
Mm. Mhm. Mm.
Upendo huu vile vile utakusukuma kupenda wengine, manake watakaonipenda watatii sheria zangu.
Mm.
Kwa hivyo hautaweza kumpenda Kristo pasipo kupenda nani?
Mm. Mhm. Mm.
Jirani ambayo ako karibu naye.
Ehe. Ah, kidogo tu mwalimu, nipokee simu.
Manake Ukristo au missionary,
Endelea mwalimu, nafikiri.
Tutaendelea ikiwa tayari tutaipokea. Ehe.
kwa sababu kazi ya Ukristo ni kushikamana na kufaa unanifaa.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo kuna hitaji kuu ya kupokea upendo huu, tukitafakari kwamba ni wa mbadala, ni si ndio tustahili kufa.
Mhm. Mm. Mm.
Hivyo basi lazima tukubali na tupeane kwa wengine vile vile.
Mm. Mhm. Aha.
Ni kweli.
Na unajua Mwalimu Mary, Kristo anawaombea wanafunzi wake, anasema Mungu naomba wadumu katika pendo, maana katika hili ulimwengu utasadiki kwamba wao.
Ni kweli. Ni watoto wangu.
Ni wangu.
Mwalimu, labda pigilia tu msumari sehemu hiyo kuhusiana na kipengele cha upendo.
Hapo ni kweli. Ni kweli kabisa.
Mhm.
In fact, tukiwa watu pamoja, tukiwa wengi, wakati tunaongea kuhusu umoja, hata inatusaidia hata kutii kwa haraka kushinda
Mm. Mm.
Mm.
ukiwa peke yako.
Kweli.
Mm.
Unajua wakati tuko pamoja hapa, tunajua ya kwamba tunafaa tulisome neno la Mungu, inatupatia hiyo moral.
Mm.
So jambo ambalo labda ningeongeza katika kipengele hicho cha kutembea kwa nuru na pia katika kujazwa na Roho.
Mm. Mm. Ndio.
Biblia inasema ya kwamba tusiwe watu wa mvinyo.
Mm. Mm.
Kama tutajazwa, tujazwe na neno hili ambalo ni la Mungu ambaye ni Roho mwenyewe.
Mm. Si vitu vya kidunia hii. Mm.
Tukiwa na Roho atatusaidia.
Mm.
Mhm.
Tutasemezana kwa zaburi.
Mhm.
Nilitaka pia tuweze kuelewa hapa ya kwamba katika maongezi yetu itakuwa sasa imebadilika.
Mhm.
Kile kimetuleta hapa kama walimu ni lesoni, uchambuzi wa Biblia.
Mm. Mhm.
Hatuna idea, agenda ingine.
Hamna.
Tukienda kanisani, agenda yetu itakuwa moja.
Mm. Mhm.
Jinsi ambavyo tutaweza kusaidia, maana Mungu ametufanya kuwa watenda kazi pamoja naye shambani.
Ni kweli.
Mhm.
Tukienda kanisani, hayo masengenyo ambayo ndugu yetu amesema tunasema, na ni wakati mhubiri ako pale mbele, agenda yetu itakuwa ni vile ambavyo tutapanga mikakati ya
Mm. Mm.
Mm.
kuwafikia wale watu ambao bado
Mhm.
Kweli.
hawajamjua Mungu.
Mm.
So I think tukishaelewa jambo hili, itatusaidia sisi wenyewe kuelewa huu upendo wa Mungu, na kama vile mwalimu alitangulia kusema, si Ukristo wetu, ni Ukristo wa Yesu mwenyewe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo inatupasa twende tumtafute Yesu.
Mhm. Mhm.
Na huwa ninasema Yesu hayuko hapa CBD Nairobi. Hakuna ofisi
Mhm.
Mm.
unaweza mpata, lakini tunampata kwa neno.
Mm-mm. Aha.
So kule neno la Mungu ukae kama vile ambavyo Yesu anapenda,
Mm.
Ni kweli.
maana neno hili lina nguvu, lina uwezo wa kubadilisha.
Mm. Mhm.
Na niseme hivi, habari njema haiwezi kuwa habari njema isipofika wakati unafaa.
Mm. Mm. Mhm.
Habari njema ya wokovu ni ya kutuokoa sasa hivi.
Mm.
Ikichelewa kesho, labda tutakuwa tumeshachelewa.
Mhm. Asante. Mwalimu, swali jingine?
Yameisha maswali. Mwalimu,
Francis
Haya,
nani kingine?
hakuuliza swali, alitoa changizo.
alitoa changizo hapa katika mtandao wetu.
Mm.
Mpenzi mtazamaji, unaweza ukanakili swali lako kupitia namba ya simu ambayo unaiona hapo katika runinga yako, au unaweza ukapiga simu. Katika simu pia anaitwa Shadrack Baraza kutoka Kakamega. Yeye anasema ningependa kazi ya hao wazee 24. Sasa sijui hao wazee 24 kama tuliwataja, sijui.
Angependa ama anataka kuwajua
Anasema ningependa kazi ya hao wazee 24, labda angependa kujua
kazi yao ni gani?
Kuwafahamu.
kuwafahamu japo kwamba si katika mada
Yeah.
Si mada ya leo.
ya yetu. Labda tutatafuta muda ili tuweze tukajibu.
Jambo rahisi tu watu wanasumbuka nalo. Endelea mwalimu, lakini.
Haya, anasema Bwana Yesu asifiwe. Ni Paulo Pablo Zaire Kusda.
Oh, that's my son.
Asante.
Oh.
Nafurahi kumwona mchungaji wangu Pastor Mary. Aha.
Amen.
Na wasalimu nyote, mmesalimika?
Atukuzwe. Amen.
Mchango, nafurahia Paulo anavyotuhimiza hata sisi kama vijana tuweze kuokoa muda, kwani hatuna muda mwingi.
Kweli.
Lazima tuweze kufuata Kristo hata ingawa shetani pia anajaribu kutuchanganya kama Wakristo. Nabarikiwa sana na Waefeso. Asante sana kijana, zidi kumtumikia Kristo ukikomboa wakati.
Mm.
Kweli.
Happy Sabbath brethren, ni Mary Gatura from Kabuti SDA Church, Rungu District. I'm enlightened by the uchambuzi wa Biblia. Mtu ambaye ameongozwa na Roho lazima kwanza amjaze Roho. Anasema amebarikiwa sana na
Amen.
Amen.
hiyo quote. Niruhusu pia nisome, hajasema jina, amesema jina anaitwa Panuel Wanyonyi kutoka Tongareni. Yesu wa Tongareni.
Tongareni.
Yesu huko.
Anasema Bwana Yesu asifiwe. Naamini si yule wa Tongareni. Mwatujenga kwa mafundisho hayo, Mungu awabariki. Asante sana Wanyonyi, barikiwa kabisa.
Amen.
Najua wanyonyi inamaanisha wa weeds. Weeds. Wa kukwekwe.
Huyo pia anasema saseni. Haya, poeni, sijui huyo.
Yeah, okay.
Asanteni sana. Ni Lavenda from Embu. Nimejifunza mengi sana. Nitazidi kumkabidhi roho yangu na kumnyenyekea Mungu. Nashukuru sana.
Amen.
Amina.
Anaitwa Recho anasema hai kutoka Nairobi, nina swali. Ni kweli mwanamke anafaa kufunga nywele akiomba wala akiwa au laudamu? Kweli. Ile swali mchungaji Sitati, ni kweli?
Vitu sijui kwa nini inasumbua watu.
Anasumbuka sana.
Amesumbuka labda akisaidika.
Lakini atapata jibu.
Sasa nafikiri mwalimu, hii iko nje ya mada. Nafikiri nyingi, nafikiri aende tu asome Wakorintho 11 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema for her husband. Ikawa unanielewa.
Ehe.
Mada kuu hapo ni kwa sababu ya bwana ya mume wake.
Ehe.
Si kwa sababu ya Mungu, kwa sababu ya mume wake. Akianza verse 5, hata hayo mengine akienda yatajikita katika verse 5 kwanza. Itakuwa rahisi kwake.
Asante. Mpenzi mtazamaji, bado tungali tunaangazia kuishi katika hekima. Sasa kuishi katika hekima hiyo tumeangazia Waefeso 5:1 tunateremka. Labda tu mwalimu
Mwalimu, pia kuna kitu nafikiri pengine sijasema vizuri ili ipate kueleweka. Najua inasema kwamba mwanamke anayehutubu bila kufunika kichwa huaibishwe kichwa chake. Sasa ukienda katika Wakorintho wa kwanza hiyo 11 mstari wa 3 inasema mume ni kichwa cha mkewe.
Ehe.
Sasa kumbe haibishi Mungu, anaibisha kichwa mume wake.
Na ambaye ni mume.
Ndio nilikuwa endelea mwalimu.
Hiyo fundisho
Yaani tunahitaji muda kabisa ili
tunahitaji muda kabisa ili ieleweke.
Lakini ni fundisho tamu.
Ya, ieleweke vizuri na mtu asikwazike hata kidogo.
Siku yake itafika.
asije akakwazika mtu.
Mwalimu,
Sasa Mwalimu Richard, labda tu.
niseme kwamba
Aha.
kuna sehemu ambayo tumeshawishiwa kwamba ibada yetu yawe ibada ya Roho ama iliyojazwa na Roho. Labda unapotambulisha jambo unaweza tumia kinyume ili ileweke vizuri kwamba basi kuna ibada isiyojazwa na Roho. Leo hii kumetokea ibada ambapo mtu binafsi anajiinua zaidi ya Kristo, na hiyo ni hatari zaidi. Ibada ambayo inajiinua, mtu anajiinua zaidi ya Kristo ni hatari. Kwa hivyo tuchunge, tutazame sana. Ibada nyingine hatari ni kwamba ibada ambayo haitegemei nguvu ya Roho Mtakatifu, anategemea nguvu ya mtu binafsi, labda mamlaka, labda fedha ama cheo cha mtu, ni hatari sana. Ibada ambayo labda kuna hisia na msisimko wa ngoma na muziki, vitu kama hizo, na itegemee ule ujumbe wa muziki, ina hatari sana. Ibada ambayo haina imani kwa Mungu wetu ambao tunamwabudu na inategemea mambo potovu ya udanganyifu, ina hatari sana. Nikimalizia mwalimu, niseme kwamba leo hii nimefaidika sana kwa sababu nimegundua maana halisi ya hekima. Tunaenda shuleni kujifunza, tunaamini kwamba kumbe ni hekima. Kumbe hekima ni dhahiri kumkubali Kristo kama mwokozi wetu.
Ni kweli.
Amina.
Amina.
Manake itaashiria hatma yetu katika wokovu.
Ni kweli.
Na hakika wokovu huu ndio tamanio la kila mmoja. Manake dunia tunaishi kweo ni maisha ambayo tuko safarini.
Mwalimu ulipewa dakika moja.
Asante.
Unamalizia wengine utamu. Mwalimu Sitati huyo mpole jamani.
Utamu inapomalizika.
Sasa Mwalimu Mary, katika hali ya kibwagizo hicho, baada ya mambo hayo yote anasema ni muhimu kudumu katika shukrani.
Ndio.
Hapo mwisho kabisa kwa Efeso 5:20 sasa anasema basi tuweze
Yeah. Na kumshukuru Mungu.
ni umuhimu upi uliopo katika hali ya kutoa shukrani kwa mtu aliye nuruni?
Baba siku zote. Kuna umuhimu sana wa kutoa shukrani kwa Mungu, Njia moja ni kwamba kwa kukubali hata Mungu amekufanya wewe mtenda kazi pamoja naye shambani.
Mhm.
Ni jambo la kufurahia. Kuna wengi labda hawajapata mwito huu kabisa.
Mm. Mhm.
Na labda bado mtu analegea akiuliza, na mimi sijui kipawa changu ni gani. Sasa mimi nitamshukuru Mungu je, na labda sijajua, sijaweza kutumika.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini nakumbuka tulisoma lesoni hapa, tuna mwalimu tuliyekuwa naye hapa, na tukasoma lesoni moja iliyokuwa inasema kumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Mhm. Mm.
Wakati ambapo tutakuwa na nafasi nzuri ya kumshukuru Mungu, na hiyo ndiyo dhana kubwa ambayo watu ambao tunaishi wakati huu, hatuko watu wa shukurani sana, hasa hata watoto ambao tunalea siku ya leo.
Mhm. Mm.
Kweli.
Shukurani ni kitu ya mwisho kusema, lakini unaona kuna
Mhm.
Wako na entitlement.
sasa lakini kwa Mungu unapokuja
Mwalimu, unapozungumzia hivyo hao watoto katika Timotheo nafikiri ni wa kwanza 3 pale, anasema kizazi hiki wasio na shukurani.
Na shukrani.
Wasio na shukrani. Exactly. Yeah, iko ni Timotheo wa pili
Sio na heshima kwa wazazi.
Wa pili 3,
Wa pili 3.
3 ya wasio na shukurani hata kidogo.
ehe. Mm.
Na hiyo ni hatari kubwa, maana katika siku hizi za mwisho, katika Biblia ilisema ya kwamba tuzidi kuonyana kwa sababu siku hizi ni za hatari.
Mhm. Mhm.
Ni kitu ambayo ya Paulo anazidi kusema pia tusikose kukusanyika, maana tunapokusanyika tunaonyana.
Mhm. Mhm.
Hoja kubwa sana ya kwenda katika kanisa. Na ndiyo maana hata Yesu anasema ya kwamba inawapasa ambao watu tunaabudu siku ya leo.
Mm. Mhm.
Si bora kuabudu, lakini ni kuabudu kwa roho na kweli.
Mm-mm. Na kweli.
So maana yake ni kusema ya kwamba mara ya mwisho tutakapoufikia sasa ufahamu huu ambao mwenyewe Mungu amewapa, itakuwa ni faida tena kubwa sana kwetu.
Mm. Mhm. Amina.
Asante mwalimu, dakika moja tu kwa sababu naona muda wetu ulishapita tayari.
Mwalimu Sitati. Mm.
Tunaona kwamba hizi
Usiwe na wasiwasi. Ehe. Hope Channel, hello.
Hello,
Hujambo na karibu, waitwa nani mwenzangu?
naitwa Joas Masese kutoka Nakuru.
Ehe, Yoash. Una swali ama changio?
Naam, nina swali tu.
Uliza.
Kuna hiyo kipengele ya mwisho
Mhm.
na inaongelea kuhusu mambo na worship.
Aha.
Sasa unajua siku hizi ni kama watu tumeiga mitindo ya dunia na tumeleta kanisani.
Mhm. Mm.
Sasa mimi ningependa kuelewa ni vipi tunaweza tumia muziki
Mm. Mm.
tuweze kuenhance
Aha.
our worship experience.
Asante. Yobesh, labda nikuulize ni yapi haya baadhi tu tulioiga kutoka dunia kuja katika ibada?
Naam,
Unaweza kutupa moja au mawili?
bado
Unaweza kutupa yale tuliyoyaiga kutoka duniani kuleta kwenye ibada?
kunayo nyingi mwalimu.
Nipe tu mawili.
Bado.
Nipe mambo mawili tu. Haya, asante. Unajua ni mengi tu, lakini ningependa anapouliza swali akayataje tu bayana.
hata situelewe analenga nini.
Tuelewe analenga wapi. Asante sana Yobesh kwa swali lako, na nafikiri walimu wameelewa, wanaweza kuendelea. Mwalimu, ulikuwa unaongezea?
Nimesikia kumbe bado tuna muda.
Bado tungali na muda leo.
Vile nilikuwa kuna wanyonga hawa watu.
Ulikuwa na mbio. Aendelee.
Najua uelekezi ndio unanisumbua. Mwalimu, shida ambayo pia lazima tuifikirie ni kwamba katika maisha tunayoishi sasa, je, mambo ya Mwenyezi Mungu yanaingilia wapi?
Mm. Mhm.
Unaona?
Mm.
Na tunaishi katika hali ambayo ina mitindo ya dunia anavyosema George Masese.
Yobesh. Mm.
Masese ni rafiki yangu namjua.
Ehe.
Sasa je, tunapoishi katika hii dunia, tunajua vitu vinavyotendeka katika hii dunia.
Mm. Mm.
Sasa swali kubwa ni vipi tunaweza ingiza Ukristo na maandiko ikaingiana na maisha ya saa hii na hali ya saa hii.
Mm. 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 Mhm. Mhm. Mhm.
Pili, mwalimu, Paulo anasema tujaribu tufanye kile kinachompendeza Mungu.
Mm. Aha.
Je, sisi kama Wakristo tumeelewa ni nini inampendeza Mungu?
Mm. Mhm.
Pili, je, sisi Wakristo, je, tunaelewa mapenzi ya Baba ina maana gani?
Mm. Mm. Mhm. Ehe.
Jambo lingine walimu nipate kusema ni hili kwamba mtu anaweza sema, Paulo anasema kwamba mambo ya ufisadi na ya ngono, ya sexual behavior, immorality isitajwe kwenu.
Mm. Mm. Mhm.
Paulo hajamaanisha kwamba sasa ikitokea tusidili nayo.
Yeah, kweli.
Mhm.
Unaona, tusidili nayo. Mtu anaweza sema hapana, Paulo alisema hiyo story tusiguse. Sasa unajua ina maana kwamba tutaacha ikolee.
Mhm.
Sasa swali kubwa ni je, amesema tu nini? Hajasema tunyamaze, lakini amesema hii tabia tutaimaliza vipi? Mwisho mwalimu, je, sisi kama Wakristo ni taa ipi tunamulika kwa dunia ili watu wakiona hiyo taa watamani Kristo?
Naam. Mm. Mm.
Kristo.
Mhm. Asante mwalimu. Unajua mwalimu, ukisoma Warumi 12 fungu la kwanza, Mwalimu Mary, Warumi 12 fungu la kwanza, naomba uje hapa mahali nilipo.
Warumi sita, mwalimu Sitati ana mambo.
Warumi 12 sitati ati.
Niruhusu nisome
Mwalimu Sitati ana mambo.
Haya, mwalimu soma, mwalimu Richard.
Okay.
Warumi 12 mstari wa kwanza.
Ehe.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Ehe. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Endelea mwalimu.
Mstari wa pili,
Ehe. Hiki tusiige mambo ya kilimwengu kama alivyosema. Labda utasema mambo mawili tu, mifano ipi ambayo tunaiga ambayo imekuja katika.
ya kupendeza na ukamilifu.
Asante.
Kweli.
Sasa aliuliza swali, mwalimu Sitati amejibu, lakini pia Paulo hapa anasema sisi sasa ambao tunaishi kipindi hiki tusiige mambo ya kilimwengu kama alivyosema. Labda utasema mambo mawili tu, mifano ipi ambayo tunaiga ambayo imekuja katika ibada zetu.
Ni kweli swali hilo ni tata kwa sababu inajiweka dhahiri, ijapokuwa wanasema ya kwamba usiwe wa nyuma sana na pia usiwe wa mbele sana.
Mhm.
Kuna hiyo ruhusa. So wakati mwingi tunapoangalia hata uimbaji wetu siku ya leo unakosa kuwa na utofauti sana, lakini pia nashukuru kwa sababu bado kuna wale pia bado wameweka sawa.
Mm. Mhm. Mm.
So hatugongi ya kwamba kusema ya kwamba watu wanaimba vibaya, hapana.
Mhm. Mm-mm.
Kile ambacho tunasema ni kwamba hata katika ile kuimba ambayo unafanya, hata wacha tu kuimba, hata katika mavazi, tunajua kuna ile ambayo inakubalika kwa wakati fulani.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
So wakati ambapo tunataka kuiga, unaona fungu la kwanza tukirudi pale inasema ya kwamba tuenende na mwenendo wa Yesu mwenyewe.
Mm. Mm. Ehe. Wa Yesu Kristo. Tuige.
Ehe.
Ehe.
Unajua mtoto akiwa mdogo anavaa viatu ya baba yake, anataka atembee kama baba yake.
Mm.
Sasa kama sisi ingekuwa ni furaha kwetu, vile mtoto anafurahia kuiga baba yake, anachukua tai ya kwake anataka kuvaa.
Ehe. Mhm. Mm. Mhm.
Hivyo hivyo ingekuwa heri tuweze pia kumuiga Kristo kwa vile ambavyo alifanya.
Mm. Mhm.
Yesu alifanya nini? Na mwalimu akasema kama hauna uvumilivu basi hakuna roho.
Mm.
Ni kweli.
Mhm.
Yesu mwenyewe akavumilia mpaka kifo cha msalaba.
Mhm.
So ina maana huyu ambaye anayetusaidia kukaa vile ambavyo inafaa, inabidi ya kwamba tuweze kuiga sawasawa na vile anavyofanya.
Mm. Aha, amina. Mwalimu Oko, tunapokaribia tu kutamatisha kipindi chetu hiki.
Naam.
Mwalimu, kidogo muda wetu umeisha. Muda wetu ulikuwa umeisha.
Aha. Tulipewa neema.
Mtazamaji, najua leo tumepitisha kidogo muda, lakini tulikuwa tunataka ili wewe pia upate kuweza kujumuika katika mkutano wetu wa Injili ambao uko New Life SDA Church kule 5th Ngong Avenue.
Mhm. Mhm.
Mkutano huo utaongozwa na ama utahubiriwa na pastor wetu Mark Finley kutoka Marekani.
Mm.
Na sasa tunapoongea sasa, ndugu yetu Lavet Chacha baada ako kule New Life, akiwa tayari tutamleta kwako, na kuna kwaya ya Shofar pamoja na kwaya ya Heralds. Leo tuna mambo matamu sana.
Mm. Kutoka wapi mwalimu? Hizi kwaya.
Shofar unajua ni hapa tu.
Yani hapo.
Heralds kutoka Uganda.
Heralds ni ya kutoka Uganda. Sasa kumbe hawa leo ndugu Chacha anatuletea vitu hivi. Mtazamaji, karibu ili uweze kujumuika nasi, alafu mwisho tutarudi kumaliza kipindi chetu. Karibu Bwana Chacha.
Shukran sana Mwalimu Kanari na kikosi kizima ambacho kimehusika katika kipindi ambayo imekamilika, kipindi cha Uchambuzi wa Biblia. Mmeweza kupiga vita vyema kwa saa 1:30 ambayo imekwisha kamilika. Mmefanya kazi nzuri sana na mimi nimebarikiwa sana hapa nilipo. Mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, karibu katika kipindi cha Sifa, saa 2:06 saa za Afrika Mashariki, sawa Na saa 1:06 Afrika ya Kati, na kukaribisha katika kipindi chetu siku hii ya leo, tukijiandaa kusherekea mkutano mkubwa wa Injili ambao unaandaliwa hivi karibuni kutoka makao haya nilipo, kanisa la Waadventista wa Sabato New Life hapa jijini Nairobi. Watakuwa tunashirikiana na wao kwa kipindi cha takriban wiki mbili hivi kukuletea mkutano mkubwa wa Injili ambao utakubariki ama utabariki mioyo yetu sisi sote. Hivyo basi nataka kukualika kwa njia ya kipekee, usije ukakosa. Nitakuwa ninakupa mengi kuhusu mkutano huu wa Injili. Hivyo basi nakualika uweze kuungana pamoja nasi tunapoanza sherehe hii. Manake tunapojiandaa kwa sababu ya ufalme wa mbingu, ni bora tu kwamba tuweze kuhusika kwa pamoja kusherekea. Tuna wazungumzaji ambao watakuwa wanasafiri kutoka mbali kuweza kuja kuungana pamoja nasi. Nitakuwa nakuelezea ni akina nani hao, manake wengi tunawafahamu wazungumzaji wetu, lakini kabla ya kwenda mbali nikurudishe katika studio zetu waweze kukamilisha sehemu hiyo ya kwanza ama sehemu ya mwisho kwao, ili waweze kuturudishia sisi tuweze kuendelea baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali.
Asante. Nafikiri mtazamaji umeona tumetayarisha mambo na mambo yako sawa. Hapo ni New Life SDA Church, 5th Ngong Avenue, ambapo kutakuwa na mkutano wa wiki mbili. Lakini sisi hatuna la ziada hapa. Lakini kabla tuondoke, tungependa dada yetu.
Na ndiyo maana pamoja na sisi ambao ni walimu wa siku ya leo na pamoja na mtazamaji wetu na msikilizaji wetu, tupe uweza wa Roho wako Mtakatifu. Jina lako kwa vile ambavyo umekubali kujifunua kwetu, ya kwamba ukitusihi tuweze kuiga mfano wako. Bila uwezo wako Yesu hatuwezi, na ndiyo maana pamoja na sisi ambao ni walimu wa siku ya leo na pamoja na mtazamaji wetu na msikilizaji wetu, tupe uweza wa Roho wako Mtakatifu. Tushike mkono utuongoze, na ilivyo ahadi yako ya kwamba imebakia raha ya Sabato kwa watoto wako, hebu raha hii iweze kuwafikia kila mmoja, ili utukufu wa jina lako uzidi kuenea leo na siku zote. Tusaidie tusiweze kuingia majaribuni, bali utuokoe na yule muovu, maana tuomba kwa Yesu aliye daima haki yetu.
Amen.
Amen.
Mtazamaji, bado tunataka kurudi New Life SDA Church. Kule tunakuletea kipindi cha sifa, itakuwa kinaongozwa na ndugu yetu Lavet Chacha moja kwa moja kutoka 5th Ngong Avenue. Nafikiri Lavet Chacha yuko tayari. Bwana Lavet Chacha, unakaribishwa. Mtazamaji, usiende mbali kwa sababu kuna mazuri sana na yanaanza leo, na una wiki mbili za sifa na mkutano wa Injili wa maneno matamu ya kuangua roho. Mungu akubariki.